Kwa sababu nilikuja mbele nikasimama kama mwanachama na nikamwambia rais wa club, tunakuomba rudi tufanyie usajili, rudi katika mfumo ambao ulikuwa unaofanya miaka yote. Kauli ile ilijadiliwa sana, lakini naamini leo wanayanga wote wameelewa kwa nini nilikuwa napiga kelele rais wa klabu yetu arudi kusajili timu. Mmemwona Albert Kangwanda leo, what a player, yupo katika kiwango cha juu kweli kweli. Mmemwona Zakwani leo, what a player, kiwango cha juu kweli kweli. Ameanza Peter Shalulile, hakuna central defender wa Simba leo atalala bila panado. Wamekimbizwa sana, wamefukuzwa sana pale mbele. Amekuja baadaye Sheikh Ibrahima Toure kaholdi sana mali pale juu. Kwa kila ambaye ameingia kwenye timu yetu mpya, mmeona tena, mmeona impact kwenye mchezo mkubwa. Imagine mechi ya kwanza, mechi kubwa, na wameonyesha impact yao. Bado hapo tuna Ngoma, tuna Komara, tuna Faruku Komara, wote hao watakuja kucheza kuhakikisha timu yetu inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, lile ombi langu, ile kiu yangu ya rais wa klabu kurudi kusajili timu, amerudi na timu tunaiona, na ameniambia bado kuna vitu anaviweka sawa. Tunataka tuwe na booster kweli kweli ya kuitikisa Afrika, sio tu hapa Tanzania, tuwe na booster ya kuitikisa Afrika msimu huu inshallah. Nilikuwa naongea hapa na JB, nikamwambia JB, hela za mpira bado zipo, weka jitihada kidogo, wiki tatu, push up mbio, push up mbio, anachukua hela ya Dumbia. JB msanii, nilikuwa namwambia, yani nilikuwa namwambia hela ya mpira bado ipo, weka jitihada, asubuhi push up, punguza kula vitu vya sukari sukari, mafuta, push up mbio, uko bichi hiyo. Wiki tatu JB angeanza juu na angekuwa na madhara pale.
Hajakuumizani kichwa kabisa.
Yule mimi alipoanza Dumbia nikasema sio nishuke mimi nikabe pale. Yaani nikae mimi pale na mimi nichukue ubiko. Sasa wewe sitaka mali ta ile kule sasa na mimi nakaba huyo. Si mimi tu kumsogelea, audhu billahi we kaachia sasa.
Midfield yao ile Jabbar umeionaje?
Eh? Ile Jabali anajua mpira. Anajua mpira, mchezaji mzuri ambaye akicheza sana akizoea anaweza kuwa na impact. Mchezaji mzuri, yes.
Ndio, Ali, tumesikia kuna tetesi kwamba huenda Stephane Aziz Ki amerejea ndani ya klabu ya
Mwenyewe nimezisikia kama wewe, bado viongozi hawajaniambia. Nimesikia kama ulivyosikia, bado viongozi hawajaniambia lolote.
Umefunga usajili au bado?
Hawajaniambia pia viongozi, lakini engineer ameniambia kuna dot moja ameiona leo na anakwenda kuifanyia kazi. Sijui ni dot gani, lakini ameniambia kuna kitu kimoja usiku huu nataka nikifanyie kazi.